Vizuizi vya kuzuia watu kuinuliwa. Sababu mojawapo inayosababisha mtu kushindwa kuinuka ama mtu kushindwa kuinuliwa ni kukata tamaa. Hakuna mtu hajawahi kukata tamaa, si ndivyo? Kati yetu wote hapa hakuna mtu hajawahi kukata tamaa. Kila mtu amewahi kupita situation ama amewahi kupitia hali ambayo inamfanya akate tamaa, aone hakuna matumaini, aone hakuna tena suluhisho, aone amefika mwisho wa kile kinachomsumbua. Na hicho ndicho kitu ambacho shetani kwa sehemu kubwa anakitumia ili kuzuia watu kuinuka. Kukata tamaa ni hali ya mtu kupoteza matumaini baada ya kukosa suluhisho ama kukosa njia ya kumtoa kwenye tatizo ama changamoto anayoipitia. Manake mtu anapofika ile stage anakuwa anakata tamaa. Manake kuna mwingine anaweza kuwa ameugua muda mrefu, ametumia madawa mengi, amefanya vitu vingi, lakini hajapata suluhisho ama hajaweza kupona. Yule mtu mara nyingi huwa anakata tamaa. Mwingine anaweza kuwa kazini anapitia changamoto nyingi, lakini anakata tamaa kwa sababu tu anaona changamoto haziishi. Mwingine anakuwa yuko kwenye huduma, anapambana kuomba, anapambana hiki na kile, lakini anaona majaribu yanazidi, anaona vita vinazidi, anafika mahali anakosa tumaini kwa sababu tu amekosa suluhisho, amekosa njia itakayomfanya aweze kutoka kwenye kile anachokipitia. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni na hawatatikiswa kamwe. Manake mtu yeyote ambaye anamtumainia Mungu, haijalishi anapita changamoto gani, haijalishi anapita kwenye magumu ya namna gani, haijalishi ni magonjwa gani yamekaa ndani yake, haijalishi ni mateso ya namna gani yamekaa ndani yake, ikiwa tu anamwamini Mungu, Mungu atamtoa. Haijalishi ni kukataliwa, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni utasa, haijalishi ni umaskini, ikiwa tu utamwamini Mungu, utamtumaini Mungu, utatoka kwenye jaribu unalopitia. Lakini kile shetani anakifanya huwa anaweka kukata tamaa. Mtu akishakata tamaa huwa haamini juu ya Mungu. Mtu akishakata tamaa huwa haamini kutoka kwenye tatizo analolipitia. Mtu akishakata tamaa huwa haoni suluhisho, na suluhisho kubwa analoliona mbele yake ni kupotea. Kupotea kwa maana mwingine anaona bora afe, mwingine anaona bora aache kazi, mwingine anaona bora aache ndoa, mwingine anaona bora aache biashara, mwingine anaona bora aache chochote ambacho kwa wakati ule kwake ni kigumu. Lakini ukimtumaini Mungu, ukimwamini Mungu, haijalishi ni nini shetani anakiweka ndani yako kama mzigo, haijalishi ni shida namna gani ambayo shetani amefanya uone kwamba haitamalizika, Mungu ataiondoa. Zaburi ya 147 mstari wake wa 5, Biblia inasema Bwana wetu ni mkuu na ni mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Bwana wetu ni mkuu, maana yake Mungu wetu ni mkuu, ana nguvu, akili zake hazina mipaka. Maana yake pale ambapo akili yako wewe inaishia, ndipo pale ambapo Mungu anaanzia. Pale ambapo unaona hapa umefika mwisho, ndipo pale Mungu anaanzia kukutendea. Pale unapoona hautapona, ndipo pale ambapo ukimwamini Mungu tu, ndipo pale ambapo Mungu anakuponya. Lakini shetani anakuwekea kukata tamaa, maana anajua ukishakata tamaa, tumaini juu ya Mungu linaondoka, imani juu ya Mungu inaondoka. Na imani juu ya Mungu ikishaondoka ndani yako, ujue shetani ndo anabaki na maisha yako, shetani ndo anabaki anatawala akili yako, shetani ndo anabaki anatawala ufahamu wako, shetani ndo anabaki anatawala matendo yako. Na ndo kuanzia pale mtu aliyekata tamaa anaweza fanya vitu ambavyo watu wote mkamshangaa. Leo hii ni watu wangapi Wengine wamekuwa vichaa barabarani kwa sababu tu amesumbuliwa na mke. Ni wangapi leo wamekuwa walevi wa kupindukia kwa sababu tu ndoa imekuwa ni ngumu? Leo watu wangapi ama ni watoto wangapi wanarandaranda mitaani kwa sababu tu walikuwa shuleni wanasoma na wakafika mahali wakaona masomo ni magumu, wakaamua kuacha shule. Ni watu wengi. Roho ya kukata tamaa inasababisha watu wengi leo wanashindwa kuinuka. Watu wengi leo wanashindwa kufikia baraka zao. Watu wengi leo wanashindwa kupokea muujiza wao kwa sababu tu shetani ameweka kukata tamaa ndani yao. Jiulize hata wewe pale ulipo. Inawezekana leo nakuja tu kuombee ndoa kwa sababu tu ulifika mahali ukakata tamaa juu ya ndoa na ukaamua kuondoka. Lakini baada ya kuondoka umebaki na majuto. Na yale majuto ndo yanayokufanya leo umtafute Mungu ili ya kwamba Mungu aweze kurejesha ndoa yako. Shetani akishamaliza kazi yake ya kukuvunja moyo huwa anaondoka. Akishaondoka ndo pale sasa ulikata tamaa mwenyewe, ukafanya maamuzi mabaya mwenyewe, ukachukua hatua mbaya mwenyewe, leo unajuta. Kuna mwingine biashara imekufa ni kwa sababu tu alivunjika moyo, alikata tamaa, maana amefanya biashara ya kwanza haijaenda, biashara ya pili haijaenda, biashara ya tatu haijaenda, biashara ya nne haijaenda, akaona bora aache. Mwingine leo anahangaika hana kazi ya kufanya kwa sababu changamoto zilipokuwa nyingi kazini, aliona suluhisho ni kuacha kazi. Mtumaini yeye, mtumaini yeye, tena umwamini yeye. Unapomwamini yeye, pale unapoishia akili zako ndipo pale ambapo yeye anaanzia. Pale ambapo unaona wanadamu wamekukataa ndipo pale anakukubali. Pale ambapo unaona majirani wanakusema vibaya ndipo pale anakupa neno la uzima. Pale ambapo unaona madaktari wameshindwa ndipo pale yeye analeta uzima maishani mwako. Shetani anakuaga na sababu kubwa ama anakuaga na malengo ya kumwekea mtu roho ya kukata tamaa. Hafanyagi hivyo kama hajui kile unachokifanya ni cha faida kwako. Shetani hawezi kukuwekea kukata tamaa kama hajui hiyo ndio hatima yako. Shetani hawezi kukukatisha tamaa kama hajui hiyo ndio ndoa yako. Shetani hawezi kukukatisha tamaa juu ya watoto kama hao watoto hawana hatima kubwa. Maanake kumbe ukiwa unapitia kukata tamaa ama ukifika mahali unajiona unakata tamaa, jua ndo pale ambako Mungu anataka kukuinua, na shetani anajaribu kukukatisha tamaa ili kile ambacho Mungu alikikusudia kwa ajili yako usiweze kukipata. Mungu anataka watoto wako wainuke, anataka watoto wako wafanikiwe, lakini shetani anakukatisha tamaa ili watoto wasifike mbali. Ukikata tamaa ya watoto hautawasomesha vizuri. Ukikata tamaa juu ya watoto hautawajali. Ukikata tamaa juu ya watoto hautawavisha. Na ndipo pale mwisho wa siku watoto wa mitaani wamekuwa wengi. Ukienda sokoni kule, ukishuka tu hivi kwenye gari, unaweza zungukwa hata na watoto 10. Kuna wakati huwa najiuliza wazazi wao wako wapi? Je, watoto wote hawa hawana wazazi? Je, watoto wote hawa hawakuwahi kwenda shule? Na kama wazazi wao wapo, kwa nini wanarandaranda sokoni wanataka kubeba mizigo? Kwa nini wanarandaranda sokoni wanauza mifuko? Unagundua kuna sehemu mzazi alikata tamaa, na kwa sababu alikata tu tamaa juu ya yule mtoto wake, akaamua kumwacha dunia imfundishe. Lakini anasahau kama vile amekata tamaa juu ya mtoto wake, ameharibu hatima yake, ameharibu hatima ya mtoto, na shetani amemuini. Ukiona unakata tamaa, jua kuna kitu kikubwa Mungu anataka kukifanya kwako, na shetani hataki, na ndio maana Anakukatisha tamaa ili usifikie baraka yako.